أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Katika maisha yetu ya kijamii, mizunguko yetu, tunakutana na watu kuhitajiana wao kwa wao, na ikawa ni moja ya maumbile ya mwanadamu kuwa ni ijtimaiyun, ni kiumbe ambaye analiwazika kwa kuishi na watu wengine. Katika ilmu al-akhlaq tunafundishwa ya kwamba mwanadamu kwenye maisha yake ana vitu vinavyoendana sambamba na maisha yake ya kiroho na ya kimada, lakini kuna vitu vile vile visivyoendana sambamba na maisha ya mwanadamu ya kiroho na ya kimwili. Pakazungumzwa kwamba kuna almulaimat, vinavyoenda au endana sambamba na maisha ya mwanadamu sawasawa ni ya kiroho au ya kimada, lakini vile vile kuna alalamu, visivyopatana na maisha ya mwanadamu ya kiroho au ya kimada. Katika moja ya mambo yanayomuumiza mwanadamu ni alwahsha, upweke. Na anapokuwa na upweke kama maumivu, katika ilmu al-akhlaq anahitajia jamii ambayo anapokwenda katika jamii, jamii inakuwa ni sababu ya kumuondolea upweke aliyokuwa nao. Lakini mara nyingine kukaa na kujichanganya na jamii, ukawa pamoja na jamii, unaweza kuwa kwako pamoja na jamii ikawa ni alam, ni jambo ambalo hulihitaji muda huo, na ikawa jambo linalonasibiana na wewe na kuendana sambamba na wewe ni kutafuta alkhalwa, upweke peke yako, ukakaa mahala ukapumzika. Hivi ndivyo mwanadamu alivyokuwa. Sasa maisha ya mwanadamu ni ijtimai, anahitajia wenzake katika kufikia malengo na kufikia mambo anayoyapanga. Ukati na kati katika maisha yetu ni jambo tunalolihitajia, bali ni jambo la dharura katika maisha yetu, kwamba mtu ili afike katika lengo au mahala fulani anahitajia mtu wakati na kati. Unahitajia kumuona muheshimiwa fulani, unamtafuta mtu aliyekuwa karibu na yule muheshimiwa, ukakaa naye ukamueleza ya kwako, yeye akakushika mkono akakupeleka kwa yule muheshimiwa. Kwa hivyo ni jambo zuri kiakili, ni jambo la kihekma katika maisha yetu, tukawa tuna ukati na kati katika mambo yetu. Panazungumziwa dhana ya al-iradatul mustaqilla. Al-idaratul mustaqilla, idara huru isiyotegemea wengine. Tutakapotafuta idara huru zisizotegemea wengine, penginepo tutazikuta ni chache sana, lakini nyingi za idara utazikuta ni idara ambazo zinategemeana.
Kuna idara ya chini inamtegemea idara wakati, idara wakati, kuna al-idaratul ulia, hiyo ina ripoti kule, lakini pengine ile kubwa haitoweza kufanya kazi kama hizi ya kati na ya chini haito kuwepo. Kwa hivyo unakuta al-idaratul mustaqilla, utawala unaojitegemea katika maisha yetu ya kibinadamu, ima ni mchache sana au haupo kabisa. Unapoliamisha swala hili na sura hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatizama namna ya utendaji wake na anapofanya mambo yake, utakuta vile vile amefuata mwenendo wa al-uqala, watu wenye busara na hikma na wenye akili. Kwa hivyo hakutaka kwenda kwa uslubu mwingine, uslubu wa kimiujiza miujiza, kwa sababu Mwenyezi Mungu aba an tajriya al-umuru illa biasbabiha, amepinga na amekataa kuyaendesha mambo pasina ya sababu. Kwa hivyo akaweka sababu, akaweka ukati na kati katika mambo yake. Ukisoma Qur'ani tukufu utakuta aya nyingi zimezungumzia ukati na kati. Bismillahir Rahmanir Rahim, wan-nazi'ati gharqa wan-nashitati nashta was-sabihati sabha. Wan-nazi'ati gharqa ni malaika maalumu waliopewa kazi ya kutoa roho ya watu waovu, watu waliokengeuka amri za Mungu. Tena ni naz'an, wanazivuta kwa nguvu sana, hawana huruma. Lakini kuna wanashitati nashta, malaika maalumu waliopewa kazi ya kutoa roho za watu wazuri, watu wema, wakazibembeleza, wakazitoa taratibu. Katibin yashumuhu fayanasu bi tibi rihihi, ni kama vile manukato unayanusa, alafu kwa sababu ya uzuri wake ukasinzia. Hivyo ndivyo waumini watakavyotolewa roho zao. Kwa hivyo wanashitati nashto, wasabihati sabha, malaika maalumu katika kushuka kwao, kupanda kwao, kazi yao ni kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul yatawaffakum malakul maut. Kwa hivyo tunaona katika masala ya kutolewa roho, jukumu lake, kazi hiyo, kuna malaika maalum wamepewa kazi hiyo. Lakini tunaposoma Qur'ani tuna al-muqassimati amra, kuna al-mudabbirati amra vile vile. Kuna malaika waliopewa kazi ya kufuatilia mambo ya waja, maisha yao yanayokwenda, ugawaji wa riziki vile vile wapo malaika. Amirul Mu'minin Ali alayhi afdalus salati wa atammu taslim anazungumza kwa kusema famalaahunna atwaran min malaikati minhum sujudun la yarkaun wa ruku'un la yantasibun wa safuna la yatazayalun musabbihuna la yasamun la yaghshahum nawmul uyun wala sahwul uqul wala fatratul abdan wala ghaflatun nisyan wa minhum umana'u ala wahyi alhafadhatu liibad. Mungu akawatawanya, akawajaza malaika wake mbinguni na ardhini. Kuna malaika maalumu wao ni sujudun, muda wote, dakika yoyote wapo katika hali ya kusujudu, hao hawanyanyui vichwa vyao. Malaika maalum kazi yao ni kurukuu tu, wao hawanyanyui vichwa vyao. Malaika maalum safuna, wamesimama, la yatazayalun, hawahami wala kuziacha sehemu zao. Ni malaika wanaofanya tasbihi muda wote wala hawachoki. Ni malaika wasiopitiwa, wasiolala wala kupitiwa na usingizi. Ni malaika wasiosahau chochote. Ni kuna malaika wengine maalum kwa kulinda wahai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minhumul hafadhatu liibadi, Lakini kuna malaika maalum waliopewa kazi ya kuwalinda waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-idaratu almustaqilla, uongozi unaojitegemea. Hakuna kama uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na hivyo ni fa'alu lima yurid, anachokitaka ndicho anachokifanya. Mwenyezi Mungu ambaye lam yazalillahu aliman bil ashiya qabla an yakhluqa al ashiya ka ilmihi bil ashiyai ba'da ma khalaqa al ashiya. Hakuna utofauti kwa Mungu baina ya kutambua kabla ya kuumba na kutambua baada ya kuumba. Kabla na baada ni moja katika elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na hivyo, aballahu an tajriya al-umuru illa biasbabiha, Mungu amekataa kuyapeleka mambo kimiujiza miujiza mpaka yazitimie sababu zake, watu wayapangilie. Ndio maana hata katika masala ya kufanya mambo yake ameweka ukati na kati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakimun, na hakimu maana yake ni anapolifanya jambo huwa analifanya kwa ustadi wa mwisho, analiweka mambo mahala pake, hakosei kisha akaja akajuta. Na riwaya nzuri kutoka kwa al-Imam as-Sadiq alayhi afdalus salati wa atamu taslim, anasema mu'min hakosei alafu akaja akaomba udhuru. Mu'min hakosei alafu akaja kuomba msamaha. Kwa hivyo kumbe hata kuomba msamaha ni makosa. Kwa hivyo kukosea ni kosa, lakini kuomba msamaha vile vile ni kosa. Pengine tuseme kwamba ukikosea ni jambo baya, lakini pengine kuomba msamaha ni baya, lakini ni hafifu zaidi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapofanya jambo analiweka mahala pake panapostahiki. Hafanyi jambo akaja akajuta. Na ulimwengu tunaouona, alamul imkan, kwa namna ulivyo, hali zake ndivyo ambavyo Mungu ameumba, na hakuna ulimwengu ambao ungekuwa ni bora kuliko huu tulio kuwa nao. Kwa hivyo ni ulimwengu wa alwasita, ulimwengu wa sababu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakimu ambaye mambo yote anayafanya kwa hikma na hafanyi jambo akakosea kisha akaja akajuta. Na ulimwengu namna ulivyo ndivyo ubora wake na ustadi wa hali ya juu. Mungu amependa uwe hivi na hakuna ulimwengu kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitizama huku katika maisha yetu, jamii zetu, unaweza ukaona baadhi ya mambo unapoyatizama kwa jicho finyu, unaweza usione uadilifu wa Mungu katika mambo hayo. Unaweza ukapitiwa na kosa na dhambi ya kumtuhumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi watoto wanazaliwa ni vipofu, viwete? Vipi majanga ya moto, mafuriko na mfano wake? Unaweza kuona da, Mungu asingeleta mvua, Mungu asingeleta jua kwa mfano. Lakini tutambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama almaslahatul amma, anatizama faida ya mjumuiko, faida kubwa ya watu wengi. Mwenyezi Mungu katika utendaji wake anatizama maslahi ya wengi. Ikiwa mvua itanyesha halafu mafuriko yakatokea yakachukua nyumba yangu, wa fil muqabil kuna watu maelfu kwa maelfu waliolima walikuwa wanahitajia mvua, Mungu akawaletea mvua, Wakalima wakafaidika, wakapata mazao, tukapata chakula katika nchi yetu, jamii zetu, chakula kikawepo. Kwa hivyo ile nyumba moja ya kwako iliyoharibika haitizamwi sana. Kwa hivyo ukilitizama jambo kwa jicho pana utakuta ya kwamba Mungu anaangalia maslahi mapana kuliko yale maslahi madogo. Maa dhalik, pamoja na hivyo, Mwenyezi Mungu ni hakim na hafanyi jambo isipokuwa kwa ustadi wa hali ya juu. Na Mwenyezi Mungu amekataa kuyafanya mambo yake kimiujiza miujiza. Na ndiyo pale tunaambiwa ya kwamba hata watoto wa kwako wewe ndiye unayeamua unataka watoto wa aina gani. Unataka watoto bora wenye ufahamu mzuri, wenye akili nzuri, basi andaa mazingira, kuwa makini katika kuchagua, fuata sunna na taratibu zilizowekwa na Uislamu. Na ukishampata muhusika kwa mujibu wa vigezo vilivyowekwa na Uislamu, fata mambo haya utakapomuoa. Ukimleta wakati unaenda kumwangalia mke wako baada ya ndoa, basi muangalize qibla, hakikisha wewe una udhu na yeye ana udhu, shika utosi wake, msomee dua wakati umemwangaliza qibla. Baada ya hapo swali rakaa mbili. Utakapomchukua kuja naye kwako sehemu ya kuishi, basi msimamishe mlangoni kabla hajaingia ndani, mnawishe miguu yake miwili, na kabla ya kumruhusu kuingia maji uliyomnawishia miguu, tengeneza njia na maji yale mpaka sehemu atakapofikia, kisha njoo nje, mchukue mke wako mpitishe kwenye ile njia uliotengeneza kwa maji uliomnawishia miguu. Ni sunna, ni taratibu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si uchawi, si mazingara. Lakini tahadhari ni kwamba utakapoyafanya hayo utaonekana ni mchawi, kwa sababu ni mambo mangeni katika jamii zetu, kumbe ni mambo aliyoyafundisha Mtume. Baada ya hapo, fuata zile taratibu zote, chunga zama, ni muda gani unakutana naye, kusema bismillahi kabla ya hapo, kumwomba Mungu sheitani asiwe mshirika baina yenu, usitizame sehemu husika. Ukitizama sehemu husika, Mungu akikukadiria mtoto anaweza akawa ni ama, kipofu. Usizungumze wakati wa ibada ile, kwani Mungu akiwakadiria mtoto anaweza akawa ni bubu. Msikutane chini ya mti wenye matunda, Mungu akiwakadiria mtoto anaweza akawa ni jambazi mwenye tabia mbaya. Wakati unakutana naye usihudhurishe picha ya mwanamke mwingine, kwani Mungu akiwakadiria mtoto, mtoto atakuwa ni mukhannatha, mtoto wa kike lakini ana sifa za kiume kiume, wa bilaksi sahih, mtoto wa kiume mwenye sifa za kike kike. Taratibu hizi, msikutane naye mkiwa mmesimama, kwani Mungu akiwakadiria mtoto, mtoto anaweza akawa ni bawalan, kikojozi, yabulu fi kulli makanin kalhamir. Msikutane mkiwa ni uchi wa unyama. Na mengi yamezungumzwa, mengi yamezungumzwa. Kwa hivyo leo na kesho umepata mtoto kipofu, unamlaumu nani? Mwenyezi Mungu bana, hapa hajafanya vizuri. Mtoto kikojozi, Mwenyezi Mungu hapa, kumbe aballahu, Mungu amekataa kuyafanya mambo isipokuwa kwa sababu zake. Alwasita, ukati na kati katika maisha yetu. Kinachojadiliwa kwa wanazuoni wa falsafa, wanasema ya kwamba mwanadamu ana nauu wujudin qabla wiladatihi, ana aina fulani ya uwepo ambao ulitangulia kiwiliwili chake. Leo hii sisi tupo kwenye ulimwengu ambao roho na viwiliwili vipo pamoja, lakini kabla ya ulimwengu huu tulikuwa katika ulimwengu ambao tulikuwa ni roho peke yake. Na mapokezi mengi yamezungumzia haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Anasema Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu, Mwenyezi Mungu aliumba roho kabla ya viwiliwili kwa miaka 2000. Kisha akasema zilipokuwa kule katika ulimwengu huo kuna roho ambazo zilipendana, zikakurubiana, zikaendana, na kuna roho ambazo zilikenzana, zikawa mbali. Kwa hivyo anasema fama talafat hunak italafat fi dunya, roho zilizokuwa karibu rafiki kule na hapa vile vile ni rafiki. Wama tanakarat hunak tanakarat fi dunya, na roho zilizokenzana kuwa mbali kidogo kule na hapa vile vile zinakuwa mbali. Na hili lipo katika maisha yetu. Siku ya mwanzo unamuona mtu hujawahi kukutana naye wala kumuona wala kukaa naye, automatically roho yako inampenda, unatamani mzungumze, ukurubiane naye. Wa bila aksi sahih. Kwa mara ya kwanza unamuona mtu hupendi hata kukaa naye wala kukutana naye. Hii ni ishara ya kwamba sisi tumetanguliwa na nauu wujudin, aina ya uwepo kabla ya hapa duniani. Wanasema ya kwamba hilo linatosheleza kuzungumzia kinachoitwa al-khalqu an-nurani, uwepo wa kinuru, al-khalqu an-nurani. Wakazungumzia dhana ya ulimwengu wa mada. Ukitizama vitu tulivyokuwa navyo, wanadamu, wanyama, kila aina ya viumbe, unaweza ukajiuliza ni kipi cha mwanzo kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ihamishe sura. Umenunua jenereta kubwa nyumbani kwako, unataka uitumie katika maisha yako, ukaiunganisha, kuna glow, kuna balbu pale, kuna friji, kuna vitu vingi. Uki switch on generator hiyo, unaweza ukakuta baadhi ya taa zikaungua au zikabasti. Umevuta umeme katika nyumba yako, energy kubwa. Huwezi kila kinachotumia umeme ukakiunganisha na moto ule, tabasti, kwa sababu haivumilii. Sasa wanafalsafa wanasema ukitizama viumbe vyote alivyowahi kuviumba Mungu, Mwenyezi Mungu alikuwepo kabla ya chochote. Kipi cha mwanzo kuumbwa na Mungu? Mungu ambaye ni ilmun kulluhu la jahla fihi, ndiyo ujuzi wote usiokuwa na ujinga ndani yake. Mwenyezi Mungu ambaye ni qudratun kulluha la ajza fiha, ndiyo uwezo wote, hakuna kushindwa ndani yake. Mwenyezi Mungu ni hayatun kulluha la mauta fiha, ndiyo uhai wote, hakuna kufa. Mwenyezi Mungu huyu na nguvu hizi, ujuzi huu, ni kipi cha mwanzo kukiumba? Ni swali muhimu ambalo inatakiwa tujiulize. Kwenye maisha yetu sisi kuna vingi ambavyo hatuwezi kuvitumia mpaka tuweke alwasita. Unanunua kifaa maalumu, hichi kifaa kinapokea moto kutoka kwenye sehemu kuu, moto huu unapoozwa, alafu hiki kinagawa nguvu kutokana na vifaa vilivyopo mbele yake. Wanafalsafa wanasema ukisoma kwa makini utakuta wanazungumzia jambo muhimu katika ibara zao. Wanasema hivi: adhatu almuqaddasa, dhati ya Mungu takatifu, limtinaiha min adh-dhuhur, kwa sababu ya kutokutaka kudhihiri, wahtijabiha bihijabi al'azama, na kujikinga na pazia la utukufu, Wa adami wujudi qabiliyati almakhluqi litahammuliha, na kuto kuwepo na uvumilivu na sifa kwa viumbe ya kuiona dhati ya Mungu. Tajallat bilhaqiqati almuhammadiyya, dhati hiyo ya Mungu ambayo haijataka kudhihiri ikajificha nyuma ya pazia, viumbe hawawezi kuthubutu kuitizama dhati hiyo. Dhati hiyo ikaamua iwepo kwenye kitu kinaitwa alhaqiqatu almuhammadiyya. Alhaqiqa almuhammadiyya imebeba na kusheheni sifa zote za kimungu zilizojificha. Alhaqiqatu almuhammadiyya ndiyo cha kwanza kudhihiri, ndiyo cha kwanza kuumbwa, na alhaqiqa almuhammadiyya ndiyo wasitatu alfaid, ndiyo cha kati na kati baina yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliposoma maneno ya Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim, tuliona ya kwamba Mwenyezi Mungu pamoja na yeye ni anajitegemea, anafanya mambo yake kwa uhuru na ni ghaniyun, amejitosheleza, hamuhitaji yoyote, lakini akapenda katika maisha yetu pawepo na ukati na kati. Ukati na kati huu, wana irfani wanasema ya kwamba masdar, chimbuko la tunu kubwa ambazo zinafanya maisha yetu yaendelee, chimbuko la tunu kubwa zinazofanya maisha yetu yaendelee ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu si tu kwamba alituumba alafu sisi tukawa hatumuhitaji, kama ambavyo tulimuhitajia kabla hajatuumba, tutabakia tunamuhitajia mpaka huko mbele. Chimbuko la tunu kubwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunu hizo ili ziweze kutufikia sisi, panahitajia kiumbe wa kati na kati, mwenye sifa, kiumbe bora, kiumbe mkamilifu, asiyemuasi Mungu, asiyemkosea Mungu, asiyefikiria kufanya maovu, mcha Mungu wa mwisho, anayefuata nyendo za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takhallaqu bi akhlaqillah, anayepambika na sifa za Mungu. Kiumbe huyo ndiye ambaye anachaguliwa na Mungu wa kuweza kuzifikisha zile tunu kwa viumbe wengine. Wanasema kiumbe huyo na mwanadamu huyo al-insanul kamil, asiyekuwa na mfano, kiumbe mkamilifu, si mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kiumbe huyo ndiyo wa mwanzo kuumbwa na Mungu, lakini katika taratibu za kuletwa duniani katika ulimwengu wa roho na mwili alichelewa, ndiyo mtume wa mwisho, lakini yeye ndio wa mwanzo kuliko chochote. Kina Adam na wengine wote walipatikana kwa sababu ya mtume. Kwa hivyo ni wa mwanzo kuumbwa, lakini ni wa mwisho kuchaguliwa. Na ni wa mwanzo kuumbwa kwa sababu ya ile heshima aliyokuwa nayo na utayari ambao haukupatikana kwa kiumbe yoyote. Lakini ni wa mwisho kuumbwa kwa sababu ni lazima aje ahakikishe ya kwamba system na lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limetimia. Mtume huyu Muhammad Sallallahu alayhi wa ali akawa ndiyo wakati na kati baina yetu na Mungu wa kupokea zile tunu alafu kuzifikisha kwa viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama arsalnaka illa rahmatan lil'alamina. Rahmatan ni ukati baina ya Mungu na sisi, rahmatan lil'alamina, ambaye anapozipokea zile tunu anazigawa kwa viumbe wa Mungu kwa mujibu wa ukubwa wa vyombo walivyokuwa navyo. Na wasita hii, ukati huu usipopatikana katika ulimwengu, basi ulimwengu hauwezi ukaendelea. Laula alhujja lasakhat al-ardu bi ahliha, kama si hoja wa Mungu basi ardhi ingeporomoka na watu wake. Mtume sallallahu alayhi wa ali yupo, yeye ndiyo wasita, yeye ndiyo wakati wa kutufikishia yale ya Mungu, tunu kubwa. Mtume sallallahu alayhi wa ali anaondoka duniani, lazima vile vile amuache wasita mwingine wa kuzipokea zile tunu na kuzifikisha kwa viumbe. Na ndio maana mtizamo wetu kuhusiana na imama ni mtizamo mpana, pengine si kama ulivyo kwa wengine. Anayeshika nafasi ya mtume ni al-aqrab fal-aqrab, ni yule anayemkaribia mtume katika sifa. Taban hakuna mukarana wala kulinganisha baina ya mtume na kiumbe chochote. Na alipoulizwa Ali, vipi nafasi yako kwa mtume? Akasema waihak ana abdun min abidi Muhammad, mimi ni mtumwa katika watumwa Muhammad. Anayeshika nafasi ya mtume ni al-aqrabu fal-aqrab, aliyekuwa karibu zaidi na Mungu. Ndio maana mkiwasoma maimamu 12 mtawakuta na sifa hizo. Na hii ndiyo maana ya uwepo wa Lailatul Qadr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya. Lailatul Qadr ipo kila mwaka, na hakuna nasi yoyote inayosema kwamba Lailatul Qadr ilikoma baada ya mtume kufa. Lailatul Qadr ipo, tanazzal, malaika huteremka, na malaika walikuwa wakiteremka kabla ya mtume sallallahu alaihi wa alihi, na walipokuwa wakiteremka wanamshukia kiumbe mkamilifu wa zama hizo, muwakilishi wa Mungu katika ardhi. Someni Qur'ani, kina Musa, kina na wengineo, malaika wakienda kwao. Lailatul Qadr, malaika wanaposhuka wanakwenda kwa yule muwakilishi wa Mungu katika ardhi, al-insanul kamil. Lailatul Qadr inaendelea, mwezi wa Ramadhani upo, mtume ameondoka, wanashuka kwa nani? Ni kwa yule al-maasum na al-insanul kamil baada ya mtume. Ikaendelea hivyo mpaka kwenye zama za al-Imamul al-Mahdi Muhammad ibn al-Hasan alayhi afdalus salati wa atamu taslim. Mtume sallallahu alayhi wa ali anazungumzwa na al-Imamu Sadiq katika aya tunayoisoma kila siku, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-Imamu Sadiq anamwambia Mungu, wa ashhadu, ninakiri, annaka, ya kwamba wewe Mungu, lam ta'mur bis-salati alayhi, haukuamrisha watu wamswalie mtume, illa ba'da an sallaita alayhi anta wa malaikatu, ila baada ya wewe kumswalia mtume na malaika wako kumswalia. Ukateremsha kwenye Qur'ani aya tuliyoisoma. Al-Imamu Sadiq anasema hivi, La lihajatin bihi ila salati ahadin min alkhalqi alayhi ba'da salatik. Muhammad hahitaji swala ya kiumbe yoyote baada ya wewe Mungu kuwa umeshamswalia, wala tazkiyatin, wala utakasho wa yoyote baada ya wewe Mungu kuwa umeshamtakasha. Bali alkhalqu kulluhum muhtajuna ila dhalik, bali viumbe wote wao ndio wanaohitajia kumswalia Muhammad, bali viumbe wote ndio wanaopata faida kwa kumswalia Muhammad. Kwa nini? Liannaka ja'altahu babaka alladhi la taqbalu illa man ataka minhu, kwa sababu umemfanya Muhammad ndiyo mlango wako na haumkubali yoyote ila atakayepita katika mlango wa Muhammad. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa hivyo ukitaka kufika kwa Mungu lazima upite kwa Muhammad, na ndiyo wasita, kiumbe mkamilifu, bora, mtukufu, ambaye kama si yeye basi tusinge kuwepo. Kwa nini? Aballahu, Mungu amekataa na kupinga, an tajriya al-umuru illa biasbabiha, kuto kuyapeleka mambo isipokuwa kwa sababu zake. Lau asingepatikana al-insanu al-kamil, mwanadamu mkamilifu mwenye sifa za kipekee, basi ulimwengu usingeumbwa. Umeumbwa kwa sababu ya kuwepo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimalizie kwa kusema Mwenyezi Mungu ni hakimu. Kila analolifanya analiweka mahala pake, na hikma yake ipo katika kila kitu. Kwa hivyo katika kutuumba sisi vile vile ana hikma. Mwenyezi Mungu ametakasika na al-abathia, upuuzi. Hafanyi kitu isipokuwa kwa lengo. Kwa hivyo kutuumba kwetu ana malengo. Malengo ya Mungu katika kutuumba ni kutufikisha katika ukamilifu, na akaweka sababu za kutufikisha katika ukamilifu, nayo ni Uislamu na Qur'an. Uislamu na Qur'ani ni sheria na kanuni. Mwenyezi Mungu, ili kanuni zifanyiwe kazi lazima pawepo na msimamizi, na ndio maana katika vitabu vyote alivyoviteremsha Mungu vilipewa msimamizi. Kazi ya msimamizi ni kuilinda katiba na sheria, lakini kuhakikisha sheria zinafuatwa ili tufike katika ukamilifu ambao ndio lengo tulioumbwa nalo. Ni lazima tufuate kanuni na sheria za Kiislamu. Hakuna tofra, hakuna kuruka kupaa. Ili ufike katika ukamilifu lazima ufuate sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala bid'atihi at-tahira Fatimata az-Zahra 'alayha afdalus salati wa atammu taslim. Wa salli wa sallim ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib Asadillahi al-ghalib Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim.
اللهم صل وسلم على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة أجمعين. اللهم صل وسلم على أئمة المسلمين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى وعلي بن موسى الرضا والإمام الهادي والإمام العسكري والحجة المنتظر عليهم أفضل الصلاة وأتم التسليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.